Wasiopungua saba wamethibitishwa kufariki dunia kufuatia ajali mbaya ya barabarani iliyotokea kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Ajali hiyo ilihusisha matatu aina ya Nissan iliyogongana ana kwa ana na lori la trela katika eneo hatari la Nyanja Kamara ambalo limekuwa likitajwa kuwa eneo sugu la ajali kufanyika. Miili ya waliofariki imehifadhiwa ikisubiri kutambuliwa na pia kufanyiwa upasuaji.
Yeah, unajua sasa ilikuwa usiku hatukupata chochote.
Nayo ĩrarĩ ihenya.
It involved a lorry. You can see this lorry, this truck which is here, and this crossroads matatu, which was from Nakuru, headed to Eldoret. The truck, I mean, was going to, probably towards Nakuru, past Nakuru to Nairobi. The spot we lost seven, five lives on the spot. Then by this morning, we are receiving information kwamba two are no longer with us. Two have lost their lives also, bringing to a total of seven fatalities. Nyanja has been, it has been a black spot, eh? Especially during rainy seasons. So we really ask the motorists to be careful when they approach the bridge, because you realize the matatu had started descending and the lorry was ascending.